عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أتى الناس النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا، walikuja watu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakasema, ya Rasul Allah, ghala as-si'ru fasa'ir lana. Walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yeye ndiyo kiongozi wa umma na yeye ndiyo kiongozi wa Waislamu. Wakarudi kwa kiongozi wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamfikishia malalamishi yao na kusema, ya Rasulullah, ghala as-si'ru fasa'ir lana. Ya Rasulullah, bei ya vitu imepanda sana, tuwekee wewe bei ili wafanyi biashara wasiweze kupandisha zaidi ya bei utakayoweka wewe. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikiliza makini maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha huwa al-musa'ir al-qabid al-basit ar-raziq. Rawahu Abu Daud والترمذي وابن حبان والإمام أحمد رحمهم الله تعالى. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakumbusha masahaba na kuwaambia, inna Allaha huwa al-musa'ir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayefanya hayo, yeye ndiye anayeweka bei anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote katika binadamu aliye na uwezo wa hilo. Inna Allaha huwa al-musa'ir al-qabid al-basit. Allah akitaka humdhiki anayemtaka na kumkunjulia yule anayemtaka. Ar-raziqu, tena yeye ndiye mwenye kutoa riziki subhanahu wa ta'ala. Tuko wapi sisi na itikadi hii? Tuko wapi sisi na kuamini jambo hili? Bali wakataja wanavyuoni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala al-musa'ir, kwa sababu yeye ndiye anayeweka hizi bei. Kwa yule anayetaka usahali ni arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.